Shogangu, bwana nimekuona. Vipi?
Fresh, niambie mpenzi.
Poa nzima.
Eh, upo. Shoga yangu nazidi kung'aa.
Nipo. Hamna kawaida tu.
Haya, safari ya wapi tena shoga yangu?
Huu mguu ulikuwa wako?
Eh eh.
Mwanamume wako SKU?
Ndio, ni mume wangu.
Mume wako. Kwa anajulikana kiasi hicho?
Kwa nini?
Na sio kama anajulikana kwa mazuri, kwa mabaya shoga yangu. Hapo nimetoka mtaa wa pili hapo. KU. KU anatoka na Hadija. KU anatoka na Zai. KU sijui ni nini. Nikasema ni ya kweli au anaongea tu. Nikasema mama nikufuate hadi nyumbani kwako. Nikuelezee shoga yangu, nimeshindwa kuvumilia.
KU huyu mume wangu.
Huyo huyo mume wako.
Kama KU hajatulia kiasi hicho, vipi wewe hajakutongoza mpenzi?
Ah, wapi shoga yangu? Ah, huyo mimi hatutawezana. Hatutawezana kwa tabia yake alionayo, hatutawezana hata kidogo.
Yaani shoga, hadi tumbo langu limekata, tumbo la uzazi limekata kwa hizi taarifa.
Na lazima likukate shoga yangu.
Zai huyu aliyezaa na mtoto wa mzee nani pale bondeni pale?
Si yule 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 kaka ambaye anakaa hapo bondeni?
I see.
Watu wana moyo, watu wana moyo jamani. Ah, ingekuwa ni mimi ningeshatoka shoga yangu.
Mambo. Uko wapi? Ah, basi kumbe uko jirani. Mimi niko hapa nyuma ya ukuta wa nyumba yake. Ndiyo bwana, ni muhimu, njoo. Aya, poa poa. Shoga yangu, hizi taarifa kweli taarifa za moto moto.
Shoga yangu ya kwangu yalikuwa ni hayo tu. Yalikuwa yamenikaa hapa.
Ndio maana.
Nikasema lazima nimwambie Suzi. Sijui atakuwa yupo kwenye hali gani.
Sio wanaume
Kwa sababu hataki utoke, utajua maovu yake huko juu.
Jamani. Yaani hadi tumbo la uzazi shoga yangu limenikata.
Ah, pole shoga yangu, haya ni mapito tu yataisha.
Niambie wewe.
Basi niambie mpenzi wangu.
Shwari.
Shwari. Ah.
Leta maneno.
Mume wangu nimekuita. Huyu dada pale nimekutana naye njiani. Akaanza kuniambia habari zako. Anasema wewe umezaa na Zai, unatoka na kina Hadija, Mama Fatuma, yani mtaa mzima umeuchakaza mpenzi wangu. Yani haujabakiza hata mmoja. Nikaona nikupigie uje ongee mbele yako. Shoga ongea, mwelekeze huyu hapa.
Shoga na wewe umezidi. Hufai kuletewa kitu shoga yangu. Mimi nimekuambia tu ndo mfikishie na mume wako.
Ongea mbele yake shoga yangu, unafikiria vipi? Mwambie mwenyewe huyu hapa.
Ongea sasa tulichokuwa tunakizungumza tukusikie.
Nisamee shemeji.
Nikusamee kwa lipi? Hivi baby. Hivi mko serious kweli?
Tuko serious mpenzi wangu, ndio maana nikakupigia uje usikilize maneno yake, maana maneno aliyoniambia ni mazito. Ni mazito, mimi nisingeweza hata kufika nyumbani nikatulia, ndio maana nikakupigia uje. Bibi, ongea basi. Mwambie huyu hapa kashefika.
Sasa mbona mtu mwenyewe ongei? Eti ongea basi mimi nisikie. Hivi wewe mwanamke, wewe umbea unaofanya wewe, faida yake ni nini? Unafaidika na nini? Au lengo lake ni nini? Tunachozungumza hapa wewe ndo mtoa taarifa, si ndio? Wewe ndo unajua mimi naishije na tabia gani wewe? Unanijuaje? Unanijulia wapi? Hizo taarifa ambazo unazitoa unazungumza mbele ya mke wangu, wewe umezipata wapi? Wewe ndo mpelelezi hapa mtaani?
Shoga yangu, uache umbea. Shoga, uache umbea. Hapa sio umekuja kuniambia mimi shoga yako. Na unajua sina mazoea na watu wako mtaani. Kama ungekuwa umeenda kumwambia mtu mwingine, shoga yangu utachambwa na Kigoma wewe. Utachambwa ufe na keki utalishwa. Upo mama? Kwanza kabisa hauendani na huo umbea. Acha shoga yangu, acha. Ka mwanamke huna haya wewe. Haya ulivyokuwa unakuja kuniambia hizo taarifa, anatoka na nani? Anatoka na nani? Niachane naye ili umbebe au umbebe. Ndio maana shoga yangu hujaolewa, kumbe una matatizo wewe. Haya, peleka huko ujinga wako. Kazi kugombanisha tu watu hapa. Muone kwanza. Kama unaenda kama unarudi ueleweki. Ovyo. Hana tajipi yani.
Wewe ananishangaza. Hivi na akili kweli?
Mpenzi wangu itakuwa zinaniuliza.
Maana sio kama maneno yale aliyoniambia. Nilikuwa nimepanic. Nilikuwa nimepanic. Nikasema hapana kwa kweli. Laiti kama ningekuja nyumbani bila yeye wewe kuja hapa kuthibitisha maneno yake, ningefika na kubeba mabegi kwetu. Ungekuja kunifuata.
Kwa ujinga huo. Ila sema nini? Kwa ulichokifanya. Kwa hii njia ambayo umeitumia ni nzuri sana. Kwa mtu anaumbuka mbele ya watu anaowazungumzia, sio kusubiri siku nyingine au sitakuwaje hapa hapa. Kwa hiyo hilo nakupa big up. Yaani umecheza kama Pele.
Haya, mpenzi wangu nishike vizuri sije kadondoka kwenye haya mawe.